Sasa nipita wapi mimi? Baba.
Eh.
Samahani. Shikamoo.
Marahaba za siku.
Nzuri tu. Samahani baba, nilikuwa naulizia ile njia ya kuelekea kwa Mwakapele iko wapi?
Ah, njia naipata.
Nilikuwa naomba unipeleke.
Ah, ila sasa serikali inakataza kutembea na wanafunzi. Labda cha kukusaidia hapo, labda tutambae.
Tutambae baba tena?
Eh.
Kwa nini?
Nikikamatwa nifunge miaka 30. Yaani labda cha kusaidia hapo, tutambae au tutembee kichula chula.
Kwani serikali yenyewe ina suggest nini?
Inakataza kutembea na wanafunzi. Mimi nikutwa natembea na wewe, nitafungwa miaka 30.
Basi sawa.
Twende tutambae. Tunafika, sio mbali sana, usichoke.
Ah, mzee sasa unaanza kuzeeka vibaya na wewe.
Mzee, tena?
Tunafanya nini
Haya nayo ametokea wapi?
Mtoto pole nini?
Pole, simama, simama. Bwana anapoteza hivyo, shida ni nini?
Unaumwa?
Huyu baba amesema hivi kwamba nilimwambia nipeleke kwa Mwakapele. Ameniambia kwamba serikali inakataza kutembea na wanafunzi, kwa hiyo tutambae.
Nyewe mjasikia?
Ah. Sasa wewe mzee Michael hawakuongea kwamba utembee na wanafunzi, kwamba ndio hivyo, kwamba usitembee nao.
Yaani sio kwa hiyo njia unayoifikiria wewe.
Yaani nyinyi ndio mnazeeka vibaya.
Sikia.
Wewe msikia unapoongea vizuri kabisa vile.
Mzee
Ndio. Tembea na mwanafunzi.
Sasa mzee Michael alivyoongea,
Mnataka niende miaka 30 jela eti?
Eh, baba mzee.
Basi mwelekezeni Mwelekezeni Ah, bwana, Nilikuwa naenda huku.
Hapana. Mzee Michael, mzee Michael. Samahani, samahani, samahani. Samahani.
Bwana nirudi nyumbani.
Samahani, samahani. Ah, wazee wengine mnazeeka vibaya kabisa.
Pole mwanafunzi, unaenda kwa nani?
Mwanafunzi, unaenda kwa nani?
Nimetoka shule sasa kuna njia mama alinielekeza, niambia nipite kwa mama Kapele.
Mama Kapele. Mbona kwa Mama Kapele sio mbali na hapa?
Basi mzee wangu msaidie kumpeleka Nikuta hapo kijiweni.
Basi twende, mimi nikusaidie. Ah, sawa. Mwambie anaendelea ya moto.
Kawa.
Eh.
Ah, ya.